Shilingi 200. Kwa atamuuzia wakala mkubwa depot, anayesambaza maji kwa shilingi ngapi? 300. Kwa hiyo ataongeza faida ya milioni 100, sawa? Na huyu naye atamuuzia mtu anaitwa duka la jumla. Okay, na duka la jumla atamuuzia duka la rejareja, alafu ndio mtumiaji wa mwisho. Sasa kujua kwamba mtumiaji wa mwisho kujua kwamba haya maji yapo kwenye duka, itabidi huyu aliyezalisha haya maji aende akafanye mambo yafuatayo: aende kwenye TV, radio, akabook session, aelezee, amtafute msanii, amlipe hela. Okay, afu aweke tangazo, aingie aelezee, ili huyu mtu ambaye ni customer ajue kwamba kuna bidhaa fulani ninunue gharama fulani, faida zake. Kwa kazi kuna media hapa ambazo zinaingiza pesa, lakini target ni kumfikia huyu hapa ambaye ni customer, ambaye ni mtumiaji wa mwisho. Ndio lengo. Sasa utagundua kwamba kuna watu ambao katika biashara wanaongeza gharama ya bei ya bidhaa na kuna wengine ambao wanalipwa kwa kuuza ile bidhaa, lakini kuna wengine ambao wao ndio wanalipa gharama zote, ambao ni nini? Customer, watumiaji. Umenipata? Kwa hiyo ukitaka kufanya biashara yoyote Tanzania au nje ya Tanzania au duniani, unaweza kaamua ukaingia sehemu fulani, ukawa wakala mkubwa, ukawa duka la jumla, duka la rejareja, au ukawa mzalishaji, au inawezekana usimiliki bidhaa yoyote, wewe ukaamua kuwa Harmonize. Unaimba, unalipwa na nini? Na CRDB. Au unaamua kuwa Diamond Platnumz, au unaamua kuwa Messi, au unaamua kuwa Cristiano Ronaldo, kwa sababu wale wanaingiza hela, wanalipwa kwa kutangaza. Kwa pesa katika biashara yoyote zipo kwenye kusambaza na kutangaza. Tuko pamoja eh? Okay, hii ndio pesa zilipo. Sasa katika mfumo wa usambazaji katika hii dunia sasa hivi tulionayo, watu wengi wanataka kuanza biashara, wanatafuta namna ya kuanza biashara. Kwa hiyo wanakuja wanataka, nataka niwe kiwanda cha kutengeneza maji. Okay, mimi mwanafunzi wa chuo nasoma NIT, nasoma DUCE, lakini ninachokisoma siwezi kwenda kuajiriwa. Ah, ajira hamna. Okay, sasa nafanya nini? Nataka kwenye cha maji, mtaji bilioni 200, siwezi. Okay? Au niwe wakala mkubwa mtaji milioni 10 15. Okay, sina uwezo huo. Inawezekana mimi ni mfanyakazi, tukagongea papa papa tukapata mtaji wa milioni 15, ila tunakosa, hatuna usimamizi. Umenipata eh? Kwa watu wanashindwa. Lakini vivyo inawezekana wewe una sura mbaya kama yangu, hujui hata kuimba. Kucheza mpira hujui. Hata kombolela ulikuwa unakamatwa kila saa kwenye kombolela kule Dar es Salaam. Kwa maana yake kipaji chochote huna. Kwa maana yake sasa wewe unafanya nini? Sasa kampuni hii tunayofanya nayo kazi inaitwa BF Suma. BF Suma imetumia model ya distribution ambayo ni tofauti kabisa. Ambapo BF Suma ina design bidhaa nzuri za afya, okay? Lakini yenyewe haitumii mawakala kusambaza bidhaa hizo. Haitumii TV na maredio. Okay, BF Suma inavyo design bidhaa yake inakuwa ni bidhaa the perfect product. Inampa mtu wa kawaida. Huyu mtu anapewa haki ya kuwa vyote kwa pamoja, kuwa distributor moja, yeye kusambaza bidhaa kwa watu, pili anapewa haki ya yeye kuzitangaza. Lakini kitu kikubwa ni kwamba huyu mtu inawezekana akawa mwanafunzi, inawezekana akawa mama nyumbani, inawezekana akawa engineer, inawezekana akawa yoyote tu pale pale alipo. Hana haja ya kumiliki duka, kumiliki wafanyakazi, lakini anamiliki biashara kubwa bila kuwa na yote hayo. Tumeelewana eh? Kwa hapa ndio nguvu inakuja nini ya internet, mtandao. Maanake mtu anapewa nafasi ya kujenga network ya distribution kwake yeye na watu ambao wanafahamiana nao. Lakini vile anaweza kajenga biashara hiyo kwa watu hata ambao hawafahamu. Kwa mfumo wa biashara umekuwa ni game changer katika distribution, kwa sababu kawaida ilikuwa inatakiwa ufungue kaduka hapa ukusubirie, au ufungue duka la jumla la rejareja, umenipata. Lakini sasa katika mfumo huu wa biashara unapewa nafasi ya wewe unaweza kuwa msambazaji wa bidhaa nzuri kabisa za kampuni ya BF Suma na ukamiliki biashara kubwa sana. Ukinipata bila kumiliki vyote hivyo. Sasa inakuwaje? Kwa pesa ambazo zingetumika kulipa TV, redio, mabango, wasanii maarufu, analipwa mtu wa kawaida. Lakini pesa ambazo zingetumika kufungua maduka, umenipata? Kufungua sijui vibanda, kuweka sijui wafanyakazi, analipwa mtu wa kawaida. Kwa mtu wa kawaida anaweza kumiliki biashara bila kumiliki vyote hivyo na akawa anamiliki hiyo biashara kubwa. Okay, sasa hii inakuwaje sasa? Ndo tuko hapa siku ya leo. Kama unaelewa piga kofi moja. Piga la pili, piga la tatu. Mpo na mie, sawa? Sasa BF Suma yenyewe imejikita katika tasnia ya afya kwa sababu imegundua kwamba tasnia ya afya, kwenye afya kuna changamoto kubwa sana. Na sasa hivi kuna vitu vifuatavyo. Tunasema hivi, mwambie mwenzako, sema ulaji. Ulaji maana yake hivi. Nilikuwa nafuatilia statistics hapa, sema bahati mbaya ndio ChatGPT hapa nimeshaijua sasa hivi. Itanikoma. Ukiangalia hapa kwa mfano nilikuwa naangalia labda ukiangalia labda ukasema tukafungua ChatGPT hapa. Tukaangalia ada sugary beverage.
Umenipata? Sawa. Ah, okay, imenipa. Umenipata? Angalia kwa mfano hii nimeandika sugary beverage. Okay, ukiangalia hapo unagundua kabisa sugary beverage death. Wanaongelea obesity, type 2 diabetic, heart attack, okay, cancer, okay, dementia. Umenipata? Dental issue na kadhalika. Okay, tukiondoka tuseme labda hapo tunaongea kula tu, kunywa tu soda, eh? Sawa. Tuangie tuseme kitu kawaida tu ambacho ni kawaida. Genetic modified, hivi mbegu zinaitwaje Kiingereza? Seed. Umeona eh? Na tukanilii tu hivi. Umenipata? Yaani nimeongelea tu hapa genetic modified seed ambazo ndio tunazitumia sasa hivi, ambazo hizi ni GMO genetic modified. Si umenipata? Angalia tu disadvantage zake hizi hapa, wanaelezea tu hapa kwamba allergic reaction, umenipata? Sumu, umenipata point yako hapo, asema antibiotic resistance, umenipata? Haya, kwa sababu inawekewa mananili machangamoto mananili mengi, na hizi ndio tunazokula sasa hivi. Umenipata? Hapa sijaongelea wanyama, sijagusia. Umenipata? Kwa maana yake nini? Maana yake hivi, kwenye dunia sasa hivi tulionayo hii, okay, sisi sio Russia. Kwa Russia imeban genetic modified mbegu, si ndio hivyo? Lakini sasa hivi sisi tunatumia tu kama kawaida. Kwa kuna matatizo mengi sana ya afya na yanaanzia kwenye mbegu, aina ya mbegu, aina za wanyama. Sasa hivi kuna wanyama aina tatu, si umenipata? Kuna chotara wa kisasa na wa kizungu na ule wa kienyeji, si umenipata? Lakini vile vile kuna changamoto kubwa sana za kunywa juisi, soda za hazieleweki, lakini kuhifadhi vyakula kemikali zinatumika. Kwa hiyo watu wanaugua kishenzi. Kwa statistics zinaonyesha kabisa kwamba kwa mfano 50% za wanaume wanakuwa hawana uwezo wa kutungisha mimba. 50% tunaongelea. So umenipata? Ukija tena unagundua kwamba kila katika watu 10, watu sita, watano, wanne, watatu, wawili wana changamoto za pressure bila kujijua. So umenipata point yangu? Kwa hizo issue ni nyingi sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo sasa BF Suma imejikita. Sasa kumbuka kuna aina mbili za medicine sasa hivi duniani. Aina ya kwanza inaitwa ya kutibu ambayo ndio tunaifahamu. Chukua mfano na kisukari, mtu anaenda hospitalini, anapewa zile dawa, anakuwa anakula consistency. Umenipata? Hayo mtu ana tatizo la viungo, mtu ana tatizo la cancer, anaweza akafanyiwa upasuaji au akapewa chemotherapy. Sio hivyo? Lakini kumbuka sasa hivi hizo changamoto zinazidi kuibuka. Sasa kuna aina ya pili ya medicine ambapo mtu anawezekana akajikinga au akajizuia asipate. Umenipata point yangu eh? Sasa kwa hiyo sisi BF Suma tumejikita katika bidhaa za aina hiyo. Hizi bidhaa sasa haziuzwi pharmacy. Ingawa ukienda NIMR unakuta wanafanya research ya bidhaa za tiba lishe. Ukienda Muhimbili kuna kitengo cha tiba lishe. Maana yake nini? Inamaanisha kwamba sasa hivi watu wengi wanakufa zaidi kwa ajili ya nini? Ya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa maana yake kuna advantage hapo. Nikisema BF Suma imeenda bidhaa zifuatazo. Bidhaa kama vile za kinga ya mwili. Nikisema kinga ya mwili naongea matatizo kama vile allergy tofauti tofauti, changamoto kama vile uvimbe kwenye kizazi, kansa za aina tofauti. Na bidhaa nzuri sana kama hapa Pure and Broken, hii inafanya vizuri. Kuna bidhaa inaitwa Yunzi, kuna bidhaa inaitwa NMN. Hizi zinasaidia hayo matatizo. Okay? Lakini tuna matatizo ya viungo. Hapa tunaongelea watu wenye tatizo la viungo, kuliko kwa viungo, uteute kuisha kwenye viungo, maumivu ya viungo. Hawa watu wanafanyishwa mazoezi tu. Umenipata? Okay? Lakini hawaponi changamoto zao. Kuna bidhaa tunazo za watoto. Watoto kama mama, baba wanakula vyakula miguu ya kuku. Okay, hiyo miguu ya kuku ambao wanakula au hata kuku basi wanakula. Kuku gani wanakula sasa Dar es Salaam? Broiler. Si ndio hivyo? Dogo anakula nini? Broiler. Kwa hiyo akikua anakuwa anajua kucheza muziki lakini haelewi vitu vya maana kwenye dunia. Kwa hiyo analostika dogo. Kwa hiyo kwenye brain development ya wadogo wengi wanazaliwa wakiwa hako vizuri, wanatafuta vitu ambavyo watakula. Lakini kuna changamoto za wanawake na wanaume. Kuna dawa ya meno hapa tunayo inaitwa Dr. TS. Kuna Anatic soap, hii ni sabuni. Basi unaweza ukanitolea sabuni pale niwape wananili hapa wajinuse. Alafu kuna Ifemecare. Ifemecare ni kwa ajili ya vaginal infection. Sasa hivi sisi BF Suma tumeintroduce bidhaa nyingine inaitwa Femibiotics. Hii inasaidia katika bakteria walinzi katika uke wa wanawake. Okay? Karibu madam. Changamoto za karibu tu. Ingia. Changamoto katika uke wa mwanamke zimekuwa ni kubwa sana. Okay? Kwa nini? Kwa sababu hizi genetic modified mbegu zinawekwa kemikali nyingi zile ni antibiotics eh. Hawa wanyama wanachoma sindano, umenipata? Antibiotics. Sasa uke wa mwanamke una bakteria walinzi ambao wanaishi. Kwa hiyo wale bakteria ni antibacteria. Antibiotics ni antibacteria. Kwa hiyo inaua bakteria walinzi. Ukiua bakteria walinzi mwanamke anapata fungus sugu, UTI ambayo haiponi yani. Inajirudia, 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 inajirudia. Kwa hiyo BF Suma tumeintroduce zaidi bidhaa zipo za aina mbili sasa hivi. Hivi pale wanayo bidhaa hapa?
Nafikiri wanayo.
Wanayo?
Hivi hiyo mpya.
Acha Femibiotics eh.
Hem, tuwaulizie basi madam kama wanayo, sawa? Hii inasaidia katika matatizo ya wanawake na hili ni issue kubwa. Ukienda hospitalini, moja ya vitu ambavyo wanafeli sana hospitalini kuvitibu ni PID pamoja na fungus sugu kwa wanawake. Wanafeli kwa sababu gani? Bakteria wamekuwa sugu. Tuna bidhaa hii simple, nilikuwa naipenda sana hii bidhaa niwaonyeshe. Hii bidhaa inaitwa Kurlo. Siku hizi watu wengi wana changamoto za mbu, lakini sio mbu tu, ana tatizo la kutapika, ana tatizo la kipanda uso, kichwa kinamuuma. Hii ni bidhaa ambayo kila mtu anatakiwa awe nayo nyumbani. Unaweza ukainunua kwa ajili ya mama yako ukampatia, kwa sababu changamoto hizi ukiinusa ni nzuri nzuri kidogo, lakini unaweza ukaifanya hivi. Umeona eh? Ni bidhaa fulani hivi. Fresh brother. Onja hii bidhaa brother. Mhm. Unaruhusiwa kuonja bidhaa hiyo. Au inanuka hawana eh? Ah, hawa wanazingua na wenyewe. Mungu awasaidie sawa. Umeona? Ehe, kwa hiyo ni kwa ajili ya viungo na kadhalika. Ni moja ya bidhaa nzuri sana ambayo ni bei rahisi sana. Okay? Haya, tuna bidhaa za mfumo wa damu. Tuna bidhaa kama vile Livin T, hii ni ya pressure. Si umenipata? Mimi kuna rafiki yangu ambaye aliniuzia viwanja kule kwa kina Zakaria kule. Okay, jana juzi alikufa kwa sababu alipata stroke. Lakini hawajui kama akapata hata attack ile. Kwa sababu moyo unajisikia kifua kinabana kinabana, nilikuwa nikapumzike, afu akafa. Sasa hiyo ni heart attack, sawa? Kwa hiyo hapa inasaidia katika pressure. Wanasema kuna watu wengi sana wana tatizo changamoto za pressure afu hawajui kama wana pressure. Umenipata? Tuna hii bidhaa inaitwa Jimwiztin kwa ajili ya masuala ya kisukari, kuweka sukari sawa. Kuna hii bidhaa inaitwa Microtucycle Guns kwenye miguu na mikono, sawa? Alafu tuna aina tatu za kahawa hapa ambazo zinasaidia katika matatizo ya mfumo wa hewa, kutoa sumu mwilini na kadhalika, okay? Haya, tunakuja hapa kuna bidhaa hizi kwa ajili ya urembo, okay? Dada anaonekana anataka kuwa mrembo, nimekuona tu. Okay, kuna hii inaitwa Feminage, inaitwa Youth Ever. Hizi bidhaa nzuri sana katika urembo. Lakini hii hapa tunayo bidhaa inasaidia katika brain develop brain. Ubongo sometimes unachoka, umenipata. Lakini humu ndani kuna ginkgo biloba nimesoma jana. Inasaidia katika wanaume kufanya mapenzi. Ginkgo baba. Kwa hiyo badala ya kutumia microtucycle unatumia Cerebrin pale. Tutajaribu. Alafu tuna hii bidhaa hii hapa inaitwa nini? Inaitwa hizi bidhaa za wanaume. Umenipata? Okay, hii hapa bidhaa inaitwa Prostate Relax. Basi hamna Prostate Relax yangu mbona ile? Kama vile niliacha hapa. Okay, kuna Prostate Relax, sio hiyo, hiyo ni kopo. Okay, hii inasaidia sana katika tezi dume kwa wanaume. Lakini advantage yake ni kwamba hii at the same time ndani yake ina mitishamba ambayo inasaidia kuongeza nini? Nguvu za kiume kwa wanaume. Jana nilikuwa nafanya utafiti binafsi. Umeona hapa chini, ukisoma hii afu soma hapa chini. Epimedium nini na Maca extract. Sasa nikaandika hivi natural Viagra. Naomba niletee na nili. Madam niletee basi na nili Expa coffee. Okay? Natural Viagra. So umeona nikiklik hapa pap inanipa hii. Natural Viagra hizo. Sawa? Natural Viagra. So umeona sasa hapa inanionyesha. Okay, so umeona hii maka na hiyo pale umeiona eh? Okay, alafu tukija hapa hizi nyingine nitakuja nikuonyeshe. Alafu nimeandika nini kingine? Epimedium eh? Okay, ginseng sawa itakuja. Hii haijanikosha. Okay? Jana niliziangalia nikaziona nyingi nyingi huko. Kwa hiyo inasaidia sana katika matatizo ya nini unajua? Matatizo ya uzazi kwa wanaume, lakini hii inatumika katika tezi dume kwa wanaume vile vile. Umenipata jamani? Okay, hii inaitwa Xpower Meni capsules. Hii yenyewe ina nguvu za kiume kwa wanaume na hii ni kahawa maalum kwa ajili ya nguvu za kiume. Kwa nini jamani? Kwa wanaume. Sasa kwa nini nimeongelea hilo? Kwa sababu inaonekana kabisa kwamba asilimia 50 ya wanaume sasa hivi wana changamoto za uzazi, aidha nguvu za kiume au changamoto za tezi dume. Tezi dume ndio inaongoza kuoa wanaume wengi zaidi. Okay, safi. Umeweza umetisha sana. Box. Maana ukiangalia hii ni box maalum, ukiangalia hizo hizi hapa chini unaona hizo tongati na nini inasaidia katika nguvu za kiume kwa wanaume. Tu pamoja eh? Okay, sasa lakini hizi ni bidhaa za uzazi, nguvu za kiume pamoja na tezi dume. Tezi dume ndio inaongoza kuwa wanaume wengi. Mwanzoni nilipojiunga BF Suma mwaka 2017 nilikuwa nadhani kwamba tauza bidhaa sana za nguvu za kiume. Lakini nikagundua kwamba tezi dume ndio inaua wanaume wengi na wako serious zaidi kwenye tezi dume. Okay, na maana ukienda kwenye hodi za wanaume unakuta wanaume wamevaa mipira hiyo. Umenipata? Kwa hiyo ni issue kubwa. Kwa hiyo ukianza biashara hii utawasaidia wanaume wengi sana wenye changamoto hizo za uzazi. Umenipata? Lakini tuna bidhaa hapa kwa ajili ya mfumo wa nini? Wa chakula. Umenipata? Mfumo wa chakula. Sasa mfumo wa chakula hapa kwenye mfumo wa chakula hapa tunaongelea kwamba wanasema hivi top 10 top 10 top 10 haya. Top Top 10 ya kansa zinazoua sana watu wengi ni kansa ambazo zinapatikana katika mfumo wa chakula. Umenipata? Zinapatikana katika mfumo wa chakula. Kwa hiyo sasa hapa tuna bidhaa ambazo zinasaidia sana katika haya mambo. Sawa? Katika mambo ya mfumo wa chakula. Tuna bidhaa hii hapa Constilax inasaidia katika constipation, choo kigumu. Umeshakunywa hiyo? Choo kigumu. Hii hapa Novel Pale. Nani ameshasikia tatizo inaitwa bawasiri? Bawasiri, yeah, of course. Bawasiri hii hapa unatatua bila kufanyia upasuaji. Hii probiotic gesi. Alafu tuna bidhaa kwa ajili ya weight loss na kadhalika. Kwa hiyo hizi ndio bidhaa ambazo tulizonazo kampuni ya BF Suma. Sawa, kwa maana katika hizi bidhaa ukiziangalia hizi bidhaa kirahisi rahisi unaweza ukaona, ukifikia kama mteja unaona okay, bidhaa za kuwauzia za kununua. Lakini vile hizi ni bidhaa ambazo zinaweza kuwasaidia zikakusaidia ukaweza kubadilisha maisha yako ya nini ya kiuchumi. Kwa sababu katika kila bidhaa unayoiona hapa kuna tatizo la mtu nyuma. Na pesa ni nini? Pesa ni uwezo wa kutatua tatizo la mtu na ukapata faida. Umenipata point yangu eh? Sasa operator wetu hapa ningependa tuchezee ushuhuda hapa. Sawa jamani? Tusikilize hapo ushuhuda mojawapo hii hapa.